Karibu katika kujifunza Excel, kukokotoa matendo ya hesabu sehemu ya kwanza. Basi kama unavyoona hapo mbele, hizi ni taarifa tayari ambazo zimeshaingizwa. Mauzo ya nafaka kwa wiki katika mwezi. Kuna muda ambaye tunaona kuna juma la kwanza hadi la nne, kuna bei ambaye ni kilogramu moja ni shilingi 625, 635. Kuna siku ya Jumatatu hadi ya Jumamosi. Pia kuna sehemu ya jumla, kuna wastani, kuna sehemu ya tofauti na kuna sehemu ya kiasi. Hizi sehemu ambazo ziko wazi ndizo ambazo itatulazimu tuingize kanuni na tuweze kukokotoa katika wiki la kwanza mpaka wiki la nne. Basi kama unavyoona hizo ni taarifa tayari ambazo zimeshaingizwa. Lakini je, unawezaje kuingiza taarifa? Una minimize ikiwa kama running program, unaleta kasa yako moja kwa moja kwenye start, unakuja kwenye all program, unakuja kwenye Microsoft Office, unakuja unabonyeza Excel, Microsoft Office Excel 2007 itafunguka na huo ndo muonekano wake. Basi tuko kwenye menu ya home, kuna menu ya insert, kuna page layout, kuna formula, kuna data, kuna review na kuna view. Basi tuko kwenye menu hapa, unaweza ukatanua seli zako kama hivyo unavyoona, alafu ukaandika Tanzania hapa, ukaja ukaandika Dar es Salaam. Basi ukitaka kukuza maandishi yako utakuja hapa utakuza. Ukitaka kubadili mwandiko pia unaweza ukabadili kama hivyo unavyoona. Lakini pia kama unavyoona hapa, hii Dar es Salaam imeingia kwenye seli kwenye column tatu, column ya B, column ya C na column ya D. Na wewe unataka uingie kwenye column moja, uta highlight kama kawaida, uta wrap text. Basi na kama unavyoweza kuona neno Dar es Salaam limeweza kuingia katika column moja na kwenye row moja, au limeweza kuingia kwenye seli moja. Basi kitu kingine ambacho unaweza kufanya hapa, unaweza ukaweka border. Utachagua aina ya border unayoitaka wewe, all borders. Muonekano ndio huo. Labda unataka uje upake rangi, unaweza ukaweka rangi yako hapo, au ukachagua nyingine unayoitaka. Yamkini pia kuna baadhi ya seli unataka uzifute, uta highlight ile eneo unalotaka kufuta, mwisho unakuja na match. Ukitaka kuzirudisha pia unazirudisha, lakini unapozirudisha zile border zinakuwa zimeondoka. Lakini pia ukitaka kuweka border kama kawaida tu, kuja hapo. Basi hii ilikuwa ni kuelekezana tu namna kuweza kuingiza au kufungua program ya Microsoft Office Excel 2007. Basi kwa kuwa haikuwa kazi rasmi, haina haja ya kuisave. Tunakuja hapa katika kujifunza kukokotoa hesabu sehemu ya kwanza. Ina maana tutajifunza haya matendo manne: kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya, namna kuweza kuingiza kanuni. Kwa hiyo ili tuweze kupata jumla ya kilogramu alizouza kwa wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, utakliki sehemu hii hapa. Ukisha kliki utaweka alama sawa sawa, utaandika neno sum. Kabla hujamaliza inakuwa tayari imeshajitokeza kwenye listi, unaifuata, una double click. Ukisha double click utakuja siku ya Jumatatu kwenye ile figure ya Jumatatu utakliki.
ambayo inawakilishwa na column C row ya tatu, ndio maana nimeandika C3. Utaweka koma, utakuja siku ya Jumanne tena utafanya hivyo hivyo, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi ambayo ndio siku ya mwisho. Baada hapo tunaweza tukaona C D E F G H. Baada hapo utafunga mabano. Utawezaje kufunga mabano? Utabonyeza kitufe chako hichi hapa cha shift kwenye kompyuta yako bila kuachia, na utabonyeza kwenye hii alama ya sifuri ambapo juu yake unaona kuna alama ya kufunga mabano hapo. Basi nitabonyeza shift na baadaye nitabonyeza. Baada hapo, ili kanuni yangu iweze kunitolea matokeo, hiyo kanuni ambayo nimeingiza, nitalazimika nibonyeze kitufe cha enter au kitufe cha tab. Kibonyeza kimojawapo kati ya hivi viwili nilivyokuonyesha, basi utaweza kupata yale matokeo unayotaka ambayo ni jumla. Basi baada ya mimi kuingiza kanuni yangu nitabonyeza enter. Inaniambia kwa kilogramu ambazo aliuza kwa wiki ya kwanza ambaye ni wiki ya Jumatatu, wiki ya kwanza kwa siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumamosi ni kilogramu 4899. Baada hapo natafuta wastani. Wastani ni jumla gawanya kwa idadi. Jumla yetu ni ngapi? Jumla yetu ni hiyo hapo, ile ya kilogramu ambayo tumeshaipata. Utaweka sawa sawa, utakuja hapa kwenye kolamu ya I row ya tatu ambaye ni I tatu, utagawanya kwa zile siku ambazo aliuza kwa hiyo wiki ya kwanza ambaye ni siku 6. Baada hapo utabonyeza enter au tab ili uweze kupata matokeo yako. Ananiambia wastani wa mauzo kwa juma la kwanza au wiki ya kwanza ni kilogramu 816.5. Tofauti ninayotaka kujua mimi ni tofauti ya mazao kati ya siku ya kwanza na siku ya mwisho. Kwa hiyo kama unavyofahamu, tofauti ni kutoa, unaweka alama ya sawasawa kama kawaida. Siku ya mwisho kabisa ni siku ya Jumamosi, nitakliki. Nikisha kliki nitaweka alama ya kutoa. Ninatoa nini? Natoa ile siku ya kwanza ambayo ni siku ya Jumatatu. Baada hapo utabonyeza enter au tab. Hata kama utapata hasi, kinachoangaliwa ni figa. Ile figa ndio itakayowakilisha kwamba tofauti ni kiasi kadhaa. Basi utabonyeza enter. Utofauti wa mauzo ni kilogramu 96. Ina maana siku ya Jumamosi aliuza zaidi. Baada hapo nakuja kwenye kiasi. Kiasi ninachotaka kujua mimi ni kiasi cha fedha. Je, nilipata shilingi ngapi kwa hizo kilogramu zote 4899 kwa juma la kwanza? Nitaweka alama yangu ya sawasawa, nitakuja kwenye bei ya kilogramu moja ambaye ni 635. Nitakliki ambaye inawakilishwa kwa seli B3 ambaye ni kolamu B row ya tatu, mara nitaweka alama ya nyota ambaye inawakilisha kuzidisha, nitazidisha na zile kilogramu, jumla kilogramu kwa juma la kwanza au wiki ya kwanza. Basi baada hapo nitabonyeza enter au tab. Hapa ananiambia jumla aliyepata mazao, jumla aliyepata ya kiasi cha fedha ni shilingi 3,110,865. Basi hapo nimeweza kukokotoa siku ya kwanza. Kama kawaida ya programu hii, ukifanikiwa kukokotoa ili zile takwimu za kwanza, basi hizi zingine utakuwa na uwezo wa kukokotoa kwa kutumia njia ya command. Baada hapo kuna hichi kimsalaba ambacho ni kikubwa. Hichi kazi yake ni ku highlight. Lakini pia kuna kimsalaba kingine hichi.
ambacho kina ncha pande zote nne. Hichi kazi yake ni kuhamisha. Lakini pia kuna hichi kimsalaba kidogo chembamba kiko kwenye kona. Hichi kazi yake ni kukokotoa. Kwa hiyo unaweza kukokotoa kwa kuscroll au ukachukua hicho kimsalaba kidogo ukakiweka kwenye kona uka double click. Utakuwa umeshakokotoa juma la tatu, juma la pili, la tatu na la nne. Na pia na huku pia unafanya hivyo kwenye sehemu ya wastani. Kwa hata kama takwimu ni nyingi kiasi gani, zote zitakokotolewa ndani ya sekunde moja. Ndio uzuri wa hii program. Nakuja tena kwenye sehemu ya kiasi. Lakini pia yamkini ulikuwa unataka ufahamu kwamba kwa huo mwezi ambaye hatujautambua, je, alipata jumla kiasi gani cha fedha? Teka alama ya sawa sawa. Taandika sum, ta double click, ta highlight kuanzia hapa mpaka hapa. Tabonyeza enter. Anaambia ni milioni 11. Hapo ni milioni 11 tunaweza tukaiona na 100,435. Kama kawaida, si mwingine uliokuwa naye ni yule yule mtaalamu wa Excel Thomas Philipo. Usisahau kusubscribe video hii, kwani unapo subscribe kila video ambayo nitakuwa na upload itakuwa inaingia kwenye email yako moja kwa moja. Asante